Hivi sasa talk of the town Marekani kwenye game ya hip hop huwezi kuiskip bila kumtaja mkali Kendrick Lamar. Hii yote ni kutokana na kumake headline na mambo mengi sasa, ambapo linapokuja swala kwa nini Kendrick Lamar anasababisha machafuko zaidi katika genre ya hip hop kwa sasa, sio kwa sababu tu ana mziki mpya au kwa sababu anatishia kwa kuchana rappers wengine kwa ghadhabu ya maneno ambayo yanashindwa kulinganishwa kama jinsi ambavyo amemchana Drake juzi kati nao, bali kinachotokea kwa sasa ni wingi wa ustaajabu kutokana na maandishi yake hata katika utunzi na performance ukilinganisha na onyesho lake ambalo lilifanyika juzi kati la Pop Out, au sio bana eh? Yes, so utagundua utawala mabadiliko ambayo anasababisha kuitengeneza zaidi game ya hip hop kuwa katika viwango vyake, yani pale West Coast kupitia nyimbo zake unakuwa ni mkubwa zaidi. Kendrick Lamar ameleta athari zinazoweza kubadilisha kabisa mchezo mzima wa rap game kutokea Marekani. Ameweza kuwa tishio zaidi kuliko rapa mwingine yoyote anayefikiriwa kuwa tishio this time around. Nyimbo zake za battle huwezi kugusa, maana atakutoa nishai. Utakumbuka katika noma kimashairi zoai kutokea kinomanoma, yani ile bene tu bene kama mtu mzima Lupe Fiasco pamoja na Big Sean ama Biggie na Pac, Jay-Z na mtu mzima Nas Escobar. Sasa kwa upande wa Kendrick ukiingia naye bana kwenye hizi battle utapata tu aibu na kuharibu kabisa taaluma yako kiukweli. Ni kutokana tu na ujuzi na malezi ambayo amekulia mtu mzima Kendrick Lamar. Kendrick amekuwa katika hood fulani hivi akiwa anaona mambo mengi sana kaya yanaendelea pale, unajua yani kimtaa mtaa, the way ambavyo polisi walikuwa wana mind sana black people, unajua violence zilikuwa zinatokea. Sasa Kendrick amekuwa katika mitaa kama hiyo, ndio maana utaona hata uandishi wake kwenye game ya hip hop utagundua kabisa kwamba jamaa kama anagusa pia masuala ya kisiasa zaidi nini na utetezi zaidi wa mtu mweusi na vitu kama vile. So talking about Big Sean, by the way, kabla sijasahau, Big Sean ni kama naye alikuwa anataka kujichanganya hivi kwenye noma. Umeona eh? Yeah, alikuwa anataka kujichanganya kwenye noma wakati dude limeitika la Kendrick Lamar pamoja na Drake. E bana, Big Sean yeye aliachia freestyle yake On the Radar, lakini hadithi nzima na mazungumzo yalikuwa na mwelekeo mmoja tu, Not Like Us ya Kendrick Lamar. Big Sean vile vile alikuwa na baadhi ya ngoma ambazo alikuwa anazipromote kupitia IG, au sio? IG live, aliendaga live na kuweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma zake, na moja kati ya mstari ambao ulionekana kama ni diss track kwenda kwa mtu mzima Kendrick Lamar wakati game ya hip hop ilikuwa mikononi mwake hapo kipindi cha nyuma kidogo. Mstari wake ulikuwa unasikika anasema, "Nina mambo mazuri zaidi ya kufanya kuliko kutafuta mtu wa kubishana naye." Hii ni punchline ambayo aliipiga pale. Sasa katika muktadha wa yote haya yaliyotokea hivi karibuni katika rap game na mistari zaidi kuhusu jinsi ambavyo amemzungumzia na mambo mengi mengi tu ambayo yalitokea pale kati, unaweza ukagundua kwamba sio tu Big Sean mwenyewe ambaye aliweza kujichanganya, kwa sababu hata Drake aliyatimba kwenye Family Matters ngoma yake, kisha mistari zaidi ilikuwa ikidhihaki jiji la hip hop au vipi, yani inazungumzia West Coast, ni kama walikuwa wanataka kuleta dhihaka. Ndio maana unasikia hata kwenye Not Like Us, Kendrick Lamar anajaribu kuwauliza, "Do you want to disrespect the culture?" na vitu kama vile kwamba yo, inawezekanaje niwe hapa naangalia tu mna disrespect legends kina Dre, kina Snoop Dogg na mambo mengine kama hayo. Hapa anazungumzia jiji ambalo anatoka mtu mzima Kendrick Lamar, Compton pale, au sio? Sasa baada ya kila mtu kuweka vipande waziwazi, ilikuwa ni kwa Big Sean kuweza kuweka vipande ambavyo vilikuwa vikitafsiriwa kama ni battle kwa mtu mzima Kendrick Lamar, licha ya ukweli kwamba Big Sean alisema kwamba ugumu wao na zile battle uliisha mwaka 2020. Alisisitiza hilo kwa sababu mistari yote aliyoichana ilikuwa inaonyesha kuwa alikuwa kama ana chuki fulani na Kendrick Lamar kwa kuonekana kuanzisha tena battle katikati ya ugomvi wa Drake na mtu mzima Kendrick Lamar. So Kwa kujaribu tu kuyaweka hayo mambo wazi nini na kusema kwamba yo, hii battle ilikuwa haimuhusu kabisa mtu mzima Kendrick Lamar, watu wakaona kwamba ile ni threat na ni kama Big Sean ameanya hivi kwa sababu inaonekana kama hayuko deep sana na mashairi yake na kusimamia ukweli wa mashairi yake. Alikuja kufuta kabisa huo uvumi kusema kwamba hakuwa kama anamdisi Kendrick Lamar, kisha kwa jaribio la kubadilisha mazungumzo hayo ilikuja kuonekana kwamba alikuwa akimdisi eti Kanye West kwa matokeo yake. So Sean alileta machafuko zaidi, kwani watu hawakuweza tena kumwamini kwa sababu hakuwa na msimamo wa mashairi yake kama jinsi ambavyo nimerejelea hapo awali. Shabiki alidai kwamba yeye alivuja toleo la album yake ijayo, ndio maana alikuwa anataka kuleta hizo misunderstanding katika game na vitu vingine kama hivyo. Sean alitoka na kusema kwamba mistari alisikika waziwazi na kuelezea ni vitu vya kawaida kabisa. Hii hatua ni mbaya kabisa kwa sababu inamaanisha kwamba unawaambia mashabiki wako kwamba unapaswa kufikiria mistari yako, sababu sometime inaweza ikawa inawachanganya watu na game ya hip hop pia inahitaji sometime kuwa real. So ukifuatilia vizuri utagundua hata vyombo vya habari pia vilionekana kumkosoa sana Big Sean, ingawa Big Sean mara nyingi anatuma mashairi kwa siri na kama hujasimamia maneno yake hayo. Umeona amefanya hivyo Kendrick Lamar kwa zaidi ya kwa mwongo mmoja sasa. Kiwango hiki cha kupotosha na ukosoaji, uwajibikaji wa maneno aliyosema waziwazi, kuunda aina hii ya umakini ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenye game ya hip hop na vitu kama vile pale. So kwa sasa kama Kendrick Lamar anavyodhihirisha kuwa yeye ni mnyama tofauti kabisa katika rap game, inaonekana wazi kwamba Big Sean alivyogundua kwamba mistari yake hiyo ni kama itakuwa inalenga muktadha fulani ya ukweli kama kumdisrespect Kendrick Lamar, ndo maana akaamua ku back down. Sasa nje na Big Sean bana, ni kutajie tu ma MCs wengine au si MC mwingine ambaye ameonyesha hivi karibuni kwamba hadhi ya Kendrick Lamar ni noma zaidi bwana, ni Lupe Fiasco. Unajua Lupe Fiasco ameachia album yake inaitwa Samurai, yeah? Yeah, ameachia album yake ambayo ni record yenye ubora kabisa katika masuala ya kiutunzi, ni utunzi mwingi sana kiasi kwamba inamweka Lupe kwenye uwanja wa mchezo mzuri kabisa, ambapo kwa ujuzi wao wa kitaalam kabisa anabaki kuwa moja kati ya majina machache sana yanayolinganishwa yani na mtu mzima Kendrick Lamar, lakini bado unaambua hajagusa hizo level hata kidogo. Bado hii haijamzuia Lupe Fiasco kujishusha kwenye mazungumzo na drama na kusema kwamba Kendrick Lamar ni noma, licha ya kusema mara nyingi vinginevyo. Bana, utakubaliana na mimi kabisa kwamba hizo kibiashara zamani ni Jay na Dame Dash anauza pia. Nasema kwamba bana, those times ilikuwa ni era fulani noma, lakini unapozungumzia this time era ni mtu mzima Kendrick Lamar. Lakini end of the story ni kwamba Lupe Fiasco bana ni kama ameingiza upepo fulani hivi baada ya kuonyesha kwamba amekubaliana na kile ambacho mtu mzima Kendrick Lamar anakuwa anafanya, lakini at the same time pia unakuja kugundua Big Sean naye aliingiza upepo. Kwa hiyo hii inaleta mwelekeo kwamba hawa watu wote wawili ambao waliingia kwenye battle kati ya Lupe Fiasco pamoja na Big Sean, wote kwa pamoja wana namna yao ya kitofauti ya kuweza kumwanya mtu mzima Kendrick Lamar, sio? So Kendrick Lamar anakuwa ni big threat kinoma kwa ma MCs wengi tu, ambaye anajitusu basi anakutana nacho, yani bene to bene, au sio? Lakini ukifuatilia vizuri unaweza ukaangalia ni jinsi gani ambavyo we can't wait to see ambacho amekifanya pia Childish Gambino ambacho kimemtingisha kidogo mtu mzima Drake katika moja kati ya matukio ambayo yanaweza kubainika katika album yake ya hivi karibuni, au sio? So wasanii ni wengi ambao wanafanya poa, lakini Kendrick Lamar anabaki kuwa tishio kwenye game ya muziki wa hip hop. So unaweza kudondosha comment yako hapo kuniambia bwana, ni aje, ni vipi Kendrick Lamar, ni aje, ni aje.